Niguse tena sehemu ya 16. Ilipoishia. Badala ya kupokea nguo, Dani alishika mkono wa Tina akamvutia kitandani, alafu yeye akaja kwa juu. Tina alipata hofu zaidi baada ya kugundua kuwa Dani hakuwa na nguo hata moja. Endelea. Dani alimvuta Tina na kuanza kumshikashika mapajani huku akipanda juu. Tina alitamani akimbia, ila alizidiwa ujanja pale alipoguswa kunako. Dani aliendelea kutalii maeneo hatari ya Tina, kitendo kilichofanya mapigo ya Tina yazidi kwenda kwa kasi. Dani alimkoleza Tina, ilionekana kuwa mchezo anaujua vizuri kabisa. Tina akajikuta mwenyewe anatoa nguo zake kwa kiashiria kuwa yupo tayari kwa pambano. Danieli alimsugua Tina vizuri sana huku Tina akiwa hoi. Alishangaa pale ambapo mashine ya Dani ikiingia kwenye naniliu yake. Taratibu alianza kusikia raha, ila kadri mtalimbo ulivyokuwa unaingia raha ikabadilika baada ya utamu. Tina alianza kusikia maumivu. Hii ni kwa sababu Dani alikuwa na mguu wa mtoto, jambo ambalo ni hatari kwa kizazi cha Tina. Tina alishindwa kuhimili mishindo ya Dani na kuanza kulia. Dani aliendelea kupampu na niliu ya Tina licha ya makelele na kilio cha Tina. Unaniumiza, naomba uniache, Tina alilia kama mtoto. Baada ya muda mrefu Dani alifanyikiwa kufunga goli moja, huku akimwacha Tina akilia kwa maumivu makali yaliyoambatana na damu. Damu nyingi zilimtoka. Dani kuona hivyo alidata kwa muda na wazo la kumpeleka hospitali lilimjia. Alimbeba Tina na kumuingiza ndani ya gari. Akawasha gari na safari ya kwenda hospitali lilianza. Baada ya kufika hospital walipokewa vizuri kutoka na ela za Dani, hawakukaa hata foleni. Baada ya matibabu daktari alimuita Tina na Dani kwa ajili ya kuwapa ushauri. Kama sijakosea nyie ni mke na mume? Dani aliliwahi swali hilo na kuitikia ndio dokta. Sasa Mr. Dani, najua kuwa unajua kuwa ume wako umezidi inchi ambayo kwa limiti ya maumbile ya mwanamke unatakiwa uwe. Hii ni kwa ajili ya usalama wa kizazi cha mwanamke, na kama au kujua basi unatakiwa ume wako uvalishe pit. Hii ni kwa sababu umezidi inchi ambazo ni salama kwa mkeo. Hii ikiendelea bila pit unaweza kuua kizazi cha mkeo na kupelekea awe anavuja damu kila muda baada ya tendo na madhara zaidi hapo mbele. Dani akisikia na alifata ushauri wa dokta. Siku zilipita, Tina na Danieli wakawa wapenzi licha ya ushauri wa daktari. Danieli alipenda kufanya mapenzi na Tina bila pit, kitendo kilichofanya Tina kupata maumivu na sio raha tena. Tina akijaribu kuongea, Dani umbembeleza na kumpa ela kwa ajili ya matibabu. Siku moja Dani alimzalimisha Tina kufanya mapenzi, ila kutokana na maumivu makali aliyokuwa anayapata Tina alikata na ugomvi ulikuwa kubwa, kitendo kilichofanya sio Dani wala Tina aliyemuongelesha mwenzie, na Tina aliacha kabisa kwenda kwa Dani. Siku moja Tina akiwa nyumbani alipata kizunguzungu na kuzimia. Ndugu zake walimpeleka hospitali na kugundulika kuwa ana mimba, na moja kwa moja alijua kuwa mimba ni ya Danieli. Aliruhusiwa kurudi nyumbani. Hivyo alipofika nyumbani aliona ni vizuri kumwambia Dani kuwa ni mjamzito, akiamini kuwa hiyo labda itasaidia kurudisha mahusiano yao. Alichukua simu ili ampigie Dani, ila kabla hajapiga simu ilia, na kwa bahati nzuri Daniel ndiye aliyekuwa anapiga. Halo Tina mpenzi, mambo? Mambo kitu gani Dani, hunipendi hata kidogo, hata simu tu hukunipigia kunijulia hali mpaka natoka hospitali. Kesho njoo tuongee. Tuongee nini? Umeniudhi sana, alafu mwenzio. Mimi mjamzito, nina mimba yako. Itaendelea.